Hii ni Mathira, ile Mathira, ile Mathira. Mumekuja kupata chai na kiongozi wetu. Nyinyi ndiye mlichagua yeye, kupenda ama kusukumwa, kukupenda ama kusukumwa. Kuna mtu aliambia mchague yeye? Nyinyi ndio mliamua, na huyu ndio kiongozi wenu, na mnaombea yeye na mna
Aya. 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 Asanteni sana. Aya, asanteni sana, tunaweza keti chini. Ile mfumo ya NHIF ya bima ya hospitali ilikuwa inafikia watu wachache. Lazima ukuwe na kazi ama uwe na uwezo. Nyinyi kina mama wangapi wenu wako na kazi ya kuajiriwa na karta, na Sasa ikisemekana, niwaulize, ikisemekana ati ili upate bima ya hospitali lazima uwe na kazi, nyinyi mtapata kweli? Ndio nikasema hii kitu tubadilishe ili tuwe na bima ya afya ambaye itafikia kila mtu. Yule ako na kazi apate, yule pia hana kazi apate. Na tumesema kwa wale watu ambao hawana uwezo, serikali ya Kenya itawalipia. Wale wako na uwezo, kila mtu atalipa kulingana na uwezo wake. Kuna mwenye atalipa 1,000, kuna mwenye atalipa 500, kuna mwenye atalipa 200, kuna mwenye atalipa 100, kulingana na uwezo ya kila mtu. Si namna hiyo jameni? Ndio mtu akienda hospitali, hata kama ni kupasuliwa ama ni hospitali aina gani, unaenda hospitali, unatibiwa, unamaliziwa, unaenda nyumbani, bima ya afya inalipa gharama ya hospitali. Na mimi naomba nyinyi kina mama, kila mmoja wenu mjiandikishe. Si ndio? Kila mmoja wenu mjiandikishe. Na usingoje kuwa mgonjwa ndio ujiandikishe, hapana. Unajiandikisha mapema. Sawa sawa? Kwanza wacha niulize nyinyi wangapi wamejiandikisha hapa kwa maneno ya SHA? Ala! Ala! Yaani mko chonjo kiasi hiyo? Ala, mko rada juu sana. So ile kazi sasa tutafanya hapa katikati ni kuhakikisha ya kwamba hii mambo ya SHA inafanya kazi kwa manufaa ya kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya anauza shamba yake ama ng'ombe zake ati kwenda kulipa bili ya hospitali. Tunataka tufanye hii kazi kwa pamoja. Si ndio jameni? Si namna hiyo?